Karibu Tuzo Online.
Moja kati ya stori ambayo inaendelea kuzungumzwa ni kuhusu kocha mpya wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin ambaye ametambulishwa na klabu hiyo kuchukua kijiti cha Didier Gomes da Rosa ambaye wamekubaliana na Simba kuvunja mkataba baada ya kutofikia yale malengo ambayo yalikuwa yamewekwa na klabu hiyo. Sasa huyu ni mmoja kati ya wachambuzi anasema kwamba Simba wasiamini kuwa huyu kocha anaweza kuwapa kila kitu wanachofikiria, na anasema kwamba amepitia data za alikofundisha kote, inawezekana akafukuzwa Simba kabla ya dirisha dogo la usajili halijafunguliwa. Na data zake ni kama zifuatazo. Simba hapo ilipo kwenye ranking za FIFA ni timu ya 484, lakini kote alikofundisha huyu kocha kama kocha mkuu hajawahi kufundisha klabu kubwa kama Simba. Timu alizofundisha ya kwanza, Saburtalo ya Georgia, hapa alicheza mechi 22, akashinda 10, akapata draw 6, akafungwa mechi 6. Hii timu kwenye ranking za FIFA ni 1400. Jambo la pili, Al-Qadsiah, hii ndiyo timu aliyotokea kabla ya kujiunga Simba. Timu hii ni ya Kuwait, kule kwenye mabomu ya kutega ardhini. Kwenye ranking za FIFA hii timu ni ya 1388 na kwenye ranking za bara la Asia ni ya 244. Getafe B alicheza mechi 26 akashinda 11, akadraw mechi 7, akafungwa mechi 8. Getafe A hapa alicheza mechi 14 akashinda 3, akadraw 2, akafungwa 9. Getafe A walimwajiri sio baada ya kufukuzwa kwa kocha aliyekuwa anaitwa Quique Flores, akapewa timu amalizie mechi 14 zilizobakia, akapigwa mechi 9. Baada ya msimu akafukuzwa, na kwenye mechi zote akiwa Getafe A alizofungwa alikuwa akipigwa sio chini ya goli 4 hadi 8. Pale Real Madrid alihudumu kama kocha msaidizi kwa miezi mitatu tu, ambayo ni siku 94 tu na kuondolewa. Hata huko Kuwait alishindwa kunyanyua ndogo ya ligi ya Kuwait, na kwenye historia yake hana ndoo yoyote inayoonekana kwenye CV yake. Huyo ndiye Barbara anatuambia atalipwa ghali sana. Kwenye ranking za FIFA za makocha bora hayupo na wala hatambuliki kama ilivyo kwa Suleiman Matola au Nabi wa Yanga. Kwenye listi ya FIFA anayeongoza ni Klopp wa Liverpool na wa mwisho anayeshika nafasi ya 700 ni Bernard Stoch anayefundisha Cercle Brugge ya Ubelgiji. Ukisikia jinsi mashabiki wa Simba wanavyomuelezea kocha wao, unaweza kukimbia ligi, lakini wana kazi kubwa sana ya kufanya msimu huu. Kocha wa namna hii kuja kumbadilisha Boko akimbie kwa spidi kama ya Moloko au Wawa kumkaba Fiston Mayele na Faisal kwa pamoja ni shughuli kubwa sana kwake. Hayo ameandika Tadei Ole Moshi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa taarifa hizi ambazo ameweza kuzitaja hapa zina mashiko au hazina mashiko, lakini na wewe una mategemeo yapi kwa kocha huyu mpya wa klabu ya Simba? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali.